Daru Abi Quhafa, nyumba ya baba Quhafa. Kwa hivyo mudhafu ni daru na abi ndo mudhafun ilaihi, yani mtegemezwa ni hii nyumba na mtegemezewa ndio yule abi pale aliyetegemezwa ile nyumba. Fataratan, basi mara nyingine tati bimaana lami, inakuja kwa maana ya lamu. Darun li Abi Quhafa, yani nyumba ile ni ya, ile ya pale inaweza kuonesha kumiliki au inaweza kuonesha kuhusika. Maana lamu ina kazi mbili, tumesema kule kwenye harfu jari. Ya kwanza kumilikisha, ya pili kuhusisha. Kumilikisha maana kitu chake, kama kile kitu kinamilikiwa kitakuwa chake. Darun li Abi Quhafa, nyumba hii ni ya baba Quhafa, yake anayemiliki. Kwa hivyo lamu litamliki. Lakini ukisema zaujatu Abi Quhafa, mke wa baba Quhafa, kwani anamiliki mkewe au anahusika naye? Hajamnunua ati yule, si mtumwa yule, anahusika naye, yeye ndo mwenye haki za uke pale. Kwa hivyo ile lamu itakuwa litakhsisi, sio litamliki. Tofauti ya kumilikisha na kuhusisha ni kwamba tamliki kile kitu anakimiliki hasa chake, takhsisi anahusika nacho tu kukitumia kufaidika, lakini si mali yake. Tumefahamiana vizuri hapo? Takhsisi inakuwa si mali yake. Kwa mfano anaweza kuwa kwenye nyumba ya serikali au nyumba ya kampuni. Unasema nyumba hii ni ya mkurugenzi, ya mkurugenzi yake au ya mkurugenzi anahusika yeye kukaa mle. Kwa hivyo inakuwa litakhsisi. Habari ya tamliki na takhsisi utazitofautisha mwenyewe katika ile maana ya kwamba hichi kitu anakimiliki. Kwa mfano msikiti huu ndio msikiti wangu mimi. Msikiti wako vipi maana? Yaani nasali humu. Umenifahamu? Shekhe yule ndo shekhe wangu. Shekhe wako unammiliki? Au ndo ambaye unasikiliza zaidi anayoyafundisha? Kwa hivyo itizame maana inakaa sawa katika lipi. Iko ya tamliki na iko ya takhsisi. Tamliki ni kitu unakimiliki chako. Takhsisi unahusika nacho kwa namna moja au nyingine. Ndio hiyo lam. Fataratan ta'ti bi maana lam. Wakati mwingine inakuja kwa maana ya lam. Na ndio nakwambia ukisoma fani hizi kama nahwu, sarfu, balagha zinakusaidia mpaka katika kutafsiri. Kwa sababu kama huna fani hizi kwenye kutafsiri sasa unazunguka tu, unaweza kuwa na maana moja tu ya neno. Kila mahala unaipeleka hiyo hiyo tu, kama nondo unataka kuipenyeza kwenye tundu, haipindi hivyo hivyo tu iende. Lakini ukiwa unazana unajua kwa hapa ilipokuja ni takhsisi, utatafsiri kwa takhsisi. Hapa imekuja kwa tamliki. Kwa mfano wafasiri wamejadiliana kwenye alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu au anazimiliki. Unaona, ndio wengi wamesema yastahiqu, ndio wanasema alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahiki. Unaona wanatafsiri hivyo kwa sababu ya lam pale, lamu istihqaq. Lakini mbona walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi, hawasemi vinastahiki, ni mali yake pale litamliki. Lillahi ma fi samawati wa fil ardi, alhamdulillah lilistiqaqi. Lamu ile ile moja, wapi ni kustahiki na wapi ni kumiliki. Kwa hiyo kichwa chako kitulie vizuri kuweza kuiona lamu hii ni lamu ya kumiliki au lamu ya kustahiki. Sasa fataratan tati bimaana lami, wakati mwingine inakuja kwa maana ya lamu. Nahau, mfano ata amefika, abdu mtumwa, abi tamami wa abi tamam. Hii ni tamliki kwa sababu enzi hizo watu wanamilikiwa. Ata amefika, na nimesema tafsiri halisi ya neno ata ni kufika. Jaa ni kuja, kuna jaa na ata. Jaa amekuja, ata amefika. Na katika Kiswahili cha ndani kabisa kuja na kufika ni maneno mawili yanayotofautiana kidogo kitaalamu. Ndio maana unaweza kusema kaja hapa kijijini lakini kwangu hajafika. Kaja lakini kwangu hajafika. Unaona, umekubali kuja lakini umekataa kufika. Kwa sababu kufika ni mpaka pale penye lengo au panapotarajiwa. Kuja anaweza kuwa kaja katika eneo tu. Ndio watu wakulaumu, basi unakuja hapo kwa rafiki zako, mimi hapa kwangu ufiki kwa mjomba wako, tumbaya sana we, unalaumu.
Sasa kuja kaingia katika lile eneo, lakini kufika kafika kwenye pointi hasa ambayo mtu anayesema au anayesikiliza anaitaka, ndio kufika. Ata amrullahi fala tastajiluhu, imeshafika amri ya Mwenyezi Mungu, msifanyie haraka, ishafika. Na kule ukasema hatta atana alyaqin, mpaka ulipotufikia uhakika, kufika. Sasa jaa na ata iko tofauti ndogo sana ya kitaalamu. Jaa ni kuja tu, lakini ata ni kufika hasa pale panapotarajiwa au panapokusudiwa. Tumefahamiana eh? Ata abdu Abi Tamam, amefika mtumwa wa Abi Tamam. Kwa hivyo huyu ni mtumwa na anamilikiwa na Abi Tamam. Kwa hivyo lamu hapa ni lamu tamliki inayokadiriwa. Takdiri yake ata abdun li Abi Tamam. Wa taratan tati bimaana min, na wakati mwingine ile ile idhafa inakuja kwa maana ya min. Pale katikati panakadiriwa min, hapakadiriwi li. Ile li nimesema ya kumiliki au kuhusisha. Kuna min sasa, ambayo hii min ni ya uasili au ubaadhi. Idha qulta, utakaposema idha iko huku, qulta iko ubali wa pili wa shairi. Idha utasema maidha. Wataratan tati bimaana min idha qulta mana zaitin faqis dhaka wa dha. Idha, pale utakaposema qulta mana zaitin, kopo la mafuta. Mana ni kopo, kopo la mafuta mana. Na zamani sijui mpaka sasa baadhi ya maeneo nimesema haya mambo, vilikuwepo vipimo vya kupimia mafuta vya vikopo. Kuna kile kidogo kabisa cha chini kabisa, sawa sawa na hivi vikopo vya tomato sauce zile ndogo, siku hizi zipo, siku hizi zimepotea potea zile. Kulikuwa kuna tomato sauce, kopo yake, kikopo chake kidogo inakuwa nyekundu, bado zipo eh? Kiko kidogo kama kile kile kitu cha chini kabisa, ambao wakati mwingine mafuta ya kula, mafuta taa, wanataka keni kwenye chupa yako, alafu ananyanyua. Sijui tena mpaka leo baadhi ya maduka wanayo humu mashamba shamba huko mjini bado eh? Kuna mafuta taa na mafuta ya kula. Ehe, basi kile kidogo cha chini kabisa ndio maana. Kile kipimo cha chini kabisa kinaitwa mana. Na viko cha kati, cha juu eh? Vipimo. Kikopo hicho kidogo tu cha kupimia. Usiikaze nuni manna, hii ni mana eh? Idha qulta mana zaitin, utakaposema kikopo cha nini? Cha mafuta. Hapa kikopo cha mafuta takdiri yake mana min zaitin, sio mana li zaitin, na mana min zaitin, kikopo cha mafuta. Sio kwamba kile kikopo kimetengenezwa kwa mafuta, kwamba kile kikopo kimetumika kujaza hayo mafuta. Kwa hivyo ukitaka kuidhihirisha utaitoa min hapo, mana min zaitin. Ndio Waingereza wanaweka of, tin of oil, ile of hapo sasa ndio min eh? Faqis dhaka, basi pima lile la lamu wadha na hili la min, usije ukayachanganya. Faqis dhaka wadha, yani pima lile na hili. Hii dhaka ni ufupi wa dhalika na dha ni ufupi wa hadha. Pima lile na hili uweze kuyaweka vizuri kwenye kipimo. Lile la lamu ulijue maeneo yake, na hili la min ulijue maeneo yake. Na wengine wameongeza, yeye hakusema mshairi, kuna la fi vile vile panakadiriwa fi, ikiwa kile cha pili kitakuwa ni wakati. Kwa mfano salatu llaili, ay salatun fi llaili, bal makru llaili wan nahari, vitimbi vya usiku na mchana, ay makrun fi llaili wa fi nahari. Chini kwenye dokezo nafikiri kaigusa hiyo ya faqis dhaka wa dha. Namba 5 kasema taratan tati lidhafatu ala maana lami allati lilmilki au liikhtisasi nahu abdu abi tamam wa rajulu wa rijlu alfarasi, rijli kasema au nini, kuna re hapo au kuna wau tuna jim na lam,
Jim na lam, hakuna re.
Haiwezi kuwa labda wajullu alfarasi Ingeelekea wa rijlul farasi, na mguu wa farasi. Wataratan tati bimaana min idha kana al-awwalu ba'd athani, itakapokuwa mwanzo ni sehemu ya pili. Ka kaulika ritla zaitin, ratili za ratili mbili, au ritlan zaitin, ratili ya mafuta. Watati aidan bimaana fi nahu bal makru al-layli wan nahari, ay makrun fi al-layli wa fi an-nahari. Hii ndio ile ndio nataka kukwambia mimi. Inaweza vile vile ikaja kwa kadirio la nini? La fi, ikiwa lile neno la pili ni wakati wa hichi kitendo kinachofanyika. Siyamu yaumi sabti, kufunga siku ya Jumamosi. Kwa hivyo itakuwa siyamun fi, kwa hivyo pana kadirio la fi ikiwa kile cha pili ni wakati. Haya, twende. Wa fil mudhafi ma yajurru abada, na katika mudhaf viko ambavyo siku zote kazi yake kutia kisra, yani kwa mujibu wa mkao wa lugha vinakuja hivyo, mudhafu wa mudhafu ile, mudhafu wa mudhafu ile, aghlabu yake vinakaa hivyo, havijitegemei, lazima vipate neno la pili. Mithlu, mfano ladun, haiji ladun peke yake, min ladunka, min ladunna, haikai peke yake ile ladun, lazima ije neno jengine mbele kulitegemeza. Kwa hivyo hii mulazimun lilidafa, inaambatana idhafa siku zote katika matumizi yake. Mithlu ladun zaidin, mbele ya Zaidi. Wa inshita, na ukipenda tumia lahaja nyingine, lada badala ladun, lada zaidin. Na ndio maana katika Qurani zote mbili zimetumika, waladaina mazid, min ladunna ilma, ladun na lada, iko inayotumia lada na iko inayotumia ladun, zote mbili ni lahaja na Qurani imezitambua ladun na lada, na maana yake ndio hiyo hiyo, kwetu au mbele yetu, ladaina, ladunna, kwetu au mbele yetu, ladaika, mbele yako au kwako, ladunka, mbele yako au kwako. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabidi. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, haibadilishwi kauli kwangu. Ile ye imeingia na yaul mutakallimu mle ndani, zikawa mbili, ikapatikana shadda. Ma yubaddalu alqawlu lada, lada, alafu na hii ladai zikachanganywa pamoja. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabidi. Ladayya waladaina mazid, na kwetu iko nyongeza. Mwenyezi Mungu anasema pepo tutapata na nyongeza ya pepo. Usipime hiyo nyongeza, huenda hiyo nyongeza ikaizidi pepo yenyewe. Usipime huko, tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu alioahidi. Shakwambia mtu njoo nitakupa milioni 10 na nyongeza. Sasa hiyo nyongeza usiiulize ni shilingi ngapi. Kwa sisi binadamu utajua nyongeza ni milioni 1, milioni 2, haiwezi kuzidi ile milioni 10. Kwa Mungu akisema waladaina mazidi, unataka kupima nini? Mwachie mwenyewe akatupe cha ziada. Tumefahamiana? Na inshallah tukipate sote tuliopo hapa na wanaotusikiliza darasa inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tulipokosea, atusame, atuongoze. Na kila tulipofanya vizuri atuimarishe tuendelee kufanya vizuri. Kazi hiyo ndio lada pia inafanya kazi. Wa inshita lada, ukitaka tumia lada. Kwa hivyo ladun na lada matumizi yake ni sawa sawa aghlabu, kwa sababu yote mawili yamekubalika. Sema hii lada ikiungana na kitu kule mbele kama dhamiri inageuka yei. So ladaina, ladaika, ladaihim. Tumefahamiana? Na hii nun ile ladun ikikutana na nun ya mutakallim wa ma'ahu ghayruhu au mu'azzim nafsahu inakuwa na idgham ladunna kwa shadda, zinaingizwa kwa pamoja zote. Wa minhu, na ikiwemo subhana. Hili neno subhana halijitupu peke yake kawaida. Subhana alladhi asra, subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, subhanallahi amma yasifuna. Naam, lazima iwe mudhafu wa mudhafun ile, haiji peke yake. Subhanaka allahumma wa bihamdika, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, mudhaf wa mudhafu ile, haiji kawaida, haiji peke yake.
Wa minhu subhana, na hii subhana siku zote ni mabniyun ala alfathi lianahu ismu masdari, na inatumika kama masdar. Kwa hivyo siku zote inakuwa subhana kwa fatha. Subhana alladhi asra, subhana, subhana, subhanu na subhani katika fasaha haitumiki. Kwenye mashairi huko ya Waarabu ya kusukuma sukuma kuvurumisha, wako waliosema subhani, wako waliosema subhanu, katika kusukuma sukuma mashairi yao hayo ya songo mbingo yamo ukisoma katika vitabu. Lakini katika fasaha subhana inakuja na fatha muda wote. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamta, utakatifu ni wako, au umetakasika, au tunakutakasa. Zote hizo zinatafsiriwa, lakini wengi wamesema utakatifu ni wako, subhanaka.